Mkurugenzi Mkuu wa Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA Habibu Suluo amesema kwa mujibu wa kanuni ni marufuku kwa wafanyabiashara na wanaohubiri dini kupanda kwenye mabasi na kufanya shughuli zao za biashara na mahubiri ndani ya mabasi. Suluo amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari hii leo Julai 26, 2022 jijini Dodoma kuhusu utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mamlaka hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Kabla sijasema neno la mwisho, niseme moja lingine ambalo sijaliweka kwenye hii speech yangu, lakini nafikiri ni muhimu. Leo wakati nakuja hapa, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia kama tangazo la kwenye basi. Yaani basi linaelezea tunakwenda wapi, muda wa safari yetu inatarajiwa kuwa masaa mangapi, hali ya hewa ya kule tunakokwenda, alafu katika mji ule vyakula vinavyopendelewa zaidi. Sitaji hilo basi, labda mmepanda nyie mnalijua, maana sipigi kampeni, lakini ni kitu kizuri. Lakini baada ya pale, baada ya kumaliza ile tangazo la safari, ikaja Royal Tour ile ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ikatangaza na ile utalii ambao rais amekuwa akifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria hawa wamiliki wa mabasi. Na niseme kingine hapa hapa kinachoendana na hiki. Ukipanda haya mabasi utakuta watu wanaingia kwenye mabasi kufanya biashara. Utakuta watu wanaingia kwenye mabasi wanahubiri mambo ya dini. Kwa kweli kanuni zetu zinakataza. Tunakataza kwa sababu ni vitu ambavyo sio mahali pake. Na pia unapopanda labda kwenye basi ukafanya biashara, ikitokea ukapata madhara kwa biashara ile, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunasisitiza biashara kwenye mabasi marufuku. Wale wenye kutoa mahubiri kwenye mabasi marufuku. Ni kanuni. Sasa tukimkuta mwenye basi anaruhusu hivi, tutakuwa na hizo namba zetu, tukipata taarifa, tukitoa adhabu, itakuwa sio jambo zuri. Ndio maana tunataka mtu afikishie ujumbe, tuache kutumia, tuzingatie kanuni. Usiumize hisia za mtu. Twende kwa kanuni, sababu tunakuwa na sababu, tusichafue mazingira. Mwisho sasa.